Haya mtazamaji, leo tunaendeleza mada kama tulivyosema wiki iliyopita, na jioni leo tutakuwa tunazungumzia haswa swala zima la uwekezaji. Maanake tunaona kwamba katika ndoa nyingi mume atafanya vyake aeke kando, mke naye afanye vyake aeke kando, bila kuelewa kwamba mmoja akiaga bila kumwambia mwenzake, kuna mtu mwingine atafaidi hiyo mali aliyokuwa yuinunua na siri, na wengine wataumia ambao ni wao walikuwa wanunulia.
Na wengine wataumia. Mhm.
Hata hivyo ukiangalia huwa zapotea kweli. Maanake sasa utakuta kwamba labda mwanamume alikuwa akiweka siri mke asijue. Sasa akiweka siri mke asijue itakuwa hivyo. Lakini kitu cha kunishangaza ni kwamba wakati mwingine mambo ya shamba, mwaza mkanunua shamba ni mke na mume mmechangia yote kununua shamba, lakini sijui ni Kenya utakuta kwamba shamba laandikwa kwa jina la bwana, haliandikwi ile mama hata kabisa hajulikani kwenye lile shamba. Sasa hapo ndo siwezi kuelewa ni kwa nini basi mtu shamba mmenunua nyote, lakini shamba laandikwa kwa jina la baba. Sasa basi, na kwa upande mwingine tutaangalia hivi, kuna kwa kuangalia kwangu utakuta kwamba watu walioana kitambo, bwana alikuwa akimsoma mke wake labda kuona kwamba kama anaweza kumshirikisha mali yake kwa uzuri. Mwanamke sasa kwa mfano ndo huyo ameolewa, amekaa miaka miwili mitatu, watu anza maendeleo. Akiamka asubuhi kwanza aanze barafu, aingilie viazi, aje kwa mhogo wa kuchoma. Ikifika kama ni saa 8 ashamaliza shilingi 200. Ile 200 ile ile ndio pale angepata mboga akapika mchana. Sasa bwana atakucheki, wewe ni wa viazi. Na siku hizi kuna mambo yameingia pizza. Jumanne pizza ununue moja upatiwe na ya pili. Sasa utakuta kwamba watu wanakimbilia vitu kama hivyo bila kujua kama utanunua chakula kwa mfano ndani ya nyumba watoto wapate. Sasa baba atakucheki, akikuona kwamba wewe katika akili yako iko sana kwenye kuharibu zile pesa, atanyamaza, hata kwambia anafanya mambo kando asikueleze. Nataka kuambia kwamba wale wenye kuwa na tabia kama hizo, na zingine si chakula pekee yake, wakati mwingine uharibifu tu wa mavazi, wamaliza pesa kwa njia nyingine, bwana atasema huyu sitamshirikisha mambo yangu. Lakini katika ukweli wa pesa zatakikana kwamba mnapofanya kama ni kazi, hata kama mama hafanyi kazi, mama anakulelea watoto yuko kazini. Kwa hivyo la kufanya ni kwamba kama mtafanya kitu uwe wazi kwa yule mke, kesho vitu visije vikapotea na watu wengine ama vikapotea kabisa.
Acha nikwambie BiMsafwari, wanawake wangependa sana tena sana kushirikiana na waume zao katika kufanya maendeleo,
Naam mwanangu. Maendeleo.
lakini utashirikiana na mwenzako, ushirikiane na mwenzako, halafu ghafla bin vu ndo ainuke aseme ndo nikwenda na aende na kila kitu, manake wewe
Aende na kila kitu. Bwana ndio anaenda sasa. Kwa hivyo siku hizi mabwana ndio akuoe tena rudi atoke aende.
ama abadilize.
Huenda labda amechukua jiko lingine.
Lakini kanze taratibu. Kuna taratibu, kuna sheria bwana.
Taratibu gani mimi nakueleza?
Kuna sheria siku hizi, na watu wakifunga ndoa na mkiamua mwachana, mtakwenda mtafuata zile sheria na sheria zitaamua mpaka mali itagawanywa vipi. Kwa hivyo mtu hafai kuwa na wasiwasi kuhusiana na mali. Kile kitu tu ni kuwa, yani wajua mi ushindwa kivipi mwanamke wa pembeni anaweza kumkontroli mwanamume wa mtu, na wewe ambaye ndio uliokwenda fungishwa ndoa na yule mtu ukawa ndio mkeo ndio mumeo rasmi, unashindwa kumtawala yeye, fikira zake hakujali wewe zaidi.
Bwana.
Unakontroliwa kule, manake haoni hasikii.
Unanielewa? Kitu ni hichi. Wewe mwanamke ukishaingia ndani ile nyumba, kwanza jifanye wewe ni mwanachama wa yule mume, hata kama wewe si mwanachama wake.
Naam.
Katika kujifanya wewe mwanachama wa mume ndio utapata kumpanda akilini. Lakini ukijifanya wewe ndio mwanzo umeanza kupanda huko akilini, sasa hapo ndio unatengwa. Sijui kama mnanielewa.
Kupandwa akilini ndio kukaliwa chapati.
Yaani wajua kuna yale mambo ya kuwa unaona mwanamke labda ana mawazo mazuri, anataka panunuliwe shamba, anataka pajengwe nyumba, lakini yani vile anavyotoa zile statement zake za yale mambo vile anataka yafanywe, kwa yule mume anaona kama ambaye ni shambulio, haoni kama ni mawazo ya kujijenga.
Huyo bibi sasa.
Sasa anapoona vile ni ngumu mwanamume kutekeleza lile jambo. Unaelewa?
Na hili swala nakuelewa, lakini kuna hili swala zima la
Wewe kanza wajua kuna kama mwanamume anaingia nyumbani alafu wewe kazi yako ni hiyo tu, mshahara wako kazi ni kusaidia watoto wa ndugu yako wasome, sijui kukiwa na mazishi, sijui kukiwa na harusi. Una yani wewe message yako ni kuwa wataka maendeleo, lakini angalia vile unavyoileta. Wewe kazi yako ni kuchangia changia watu, alafu sisi mwisho utakuja utaretire, mimi pia nitaretire, tutakuwa hatuna kitu. Usiseme hivyo bwana.
Anafaa aseme vipi?
Sasa unakuta unaona huyu bibi ataka kumsaidia mume wake mambo ya maendeleo.
Usiseme hivyo.
Unasikia vile anavyozungumza. Sasa katika kule kumsaidia yule bwana mambo ya maendeleo, Bwana anavyomuongelesha ndio anamuongelesha kwa makosa badala ya kumuongelesha kwa utaratibu. Sasa hapo tena pia kwa mama wale ambao wanasikiza, ni vyema kuelewa kwamba kama unataka maendeleo muongeleshe bwana kwa njia ile ambaye kama ni maendeleo yafanyike. Maanake kuna mabwana wengine ambaye kwa mfano mshahara wake ni shilingi 30,000 na hiyo pesa itaisha kabla mwezi haujafanya nini, haujamalizika, amezimaliza zile pesa.
Hauja.
Na kama vile mlivyosema habari ya hiyo mpango wa kando. Sasa mtu kama huyu utakuta kwamba yule mama amepata bahati, ana mke ana akili ya kufanya yule bwana aendelee, lakini unamkuta yule bwana kila wakati zake zinaishia pale katikati, kwa sababu siwezi kusema kwamba hata yule ambaye anapata shilingi 30,000 kama ana akili aliitumia vizuri, unaweza kukuta kwamba amefanya maendeleo kushinda hata wale wanaopata pesa nyingi. Maana ni ile kwamba mke na mume mjadiliane, utakuta kwamba kuna mtu mwingine katika hiyo shilingi 30,000 anataka akae nyumba ya shilingi 16,000. Sasa utakuta kwamba katika zile pesa zinavyotumika zitumike katika ile njia ambayo inafaa. Sasa hapaekeki akiba.
Apaekeke akiba.
Sasa ni nyinyi wenyewe wawili, yani mama awe ameelewa bwana anapata kiasi fulani, yule mama naye kama ni kumwerevusha mwerevusha yule bwana ajue kama tunapata pesa kadhaa tutafanyaje ili tuone kwamba tunaweza tukabaki na nini na akiba.
Mhm. Mm.
Maana siku
Nachukua
BiMsafwari labda
zote tunasema maendeleo ya mume
tunapumzika.
Mm.
yametokana na mke.
Mm.
Sasa wewe jiulize Lulu, wewe kama mwanamke, kama huu ndio msemo ambao umewekwa na wanafilosofia, inamaanisha mwanamke ana changizo kubwa sana katika maendeleo ya mwanamume.
Mm.
Ndio maana ukaambiwa katika mafanikio ya mume nyuma yake pana mke.
Haya, tuta tupumzike kidogo.
Kwa hivyo kama mume haendelei,
Mm.
Wacha tupumzike kidogo.
Mpaka mwanamke.
mwenye matatizo ni nani?
Wacha tupumzike kidogo alafu tuendelee, lakini niwache na hii swali. Kusema kweli mimi mume wangu aliniuzia tuktuk mbili ambazo hadi sasa mimi nakatwa na kuniacha na watoto watatu. Nilikuwa na maendeleo lakini alinirudisha.
Alimuuzia.
Alikuwa kama ambaye alikuwa amezinunua akaziuza.
Mhm.
Huyo mume akaziuza, alimrudisha nyuma kwani alikuwa hana kazi, nikanunua hizo ili zitusaidie. Bwana akaziuza. Mwanamke mmoja ambaye anasema kwamba yeye alikuwa amenunua tuktuk kwa minajili ya mumewe ili iweze kuwasaidia.
Mhm.
Mume akachukua zile tuktuk akauza. Sasa amemrudisha mke nyuma, bado yualipa loan.
Mhm. Mhm.
Mambo mengine kama yale pengine ndio hukata watu maguu sana. Unaona, wacha niweke siri, niwekee watoto wangu. Maanake kila mzazi yuwaza nani?
Watoto tu.
Hapo hapo ndio nikasema siri ziko na ziko kote kote, si kwamba ati siri ziko kwa wanawake ama ziko kwa wanaume, na mengi ni kama hayo.
Mhm.
Sasa kama huyu mwanamke kama atakuwa atakatwa pesa na kile ambacho kingemsaidia kulipia loni kimefanya nini, kimeuzwa, ndio utakuta kwamba wewe waweza kuwa mwanamke uko na akili ukapata bwana hana akili, na mwanamume anaweza kuwa na akili akapata mke pia hana akili. Kwa hivyo utakuta watu walifanya vitu kama hivyo, lakini mimi labda ningesema basi kama inawezekana ukifanya hiyo siri mwandikie mwanao.
Lakini unakuta kwamba BiMsafwari, watu wengi wanasema kwamba wakigundua kwamba bwana wameweza kuwekeza mahali, yule ambaye ameandikwa huwa si yeye mke wala sio watoto, bali ni
Ni mama.
Kwa sababu watu waaminiani.
mamake.
Lakini wana kama mwanamke, wacha kidogo ni mzungumzie huo.
Kama mimi sasa, kama mimi niandikiwe, si ndio hivyo?
Mm. Mm-hmm.
Bi Msafwari,
Sawa,
Ni sawa uandikiwe
wacha nizungumzie huo tuktuk.
hakuna ubaya gani sasa?
na sio watoto wa kina Jerry.
Hebu wewe fikiria we.
Ona huyu wa tuktuk, huyu wa tuktuk.
Lakini Safari
Yaani mahali ambayo wanishangaza napo, ngoja huyu wa tuktuk.
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja watu mambo ya tuktuk, Bi Msafwari ametuonyesha kitu kingine.
Mahali wanishangaza napo. Aya.
Ameuliza swali na Lulu.
Hebu niuliza, nikiandikiwa mimi na mwanangu,
Ukiandika wewe kama mama. Yaani Geri yeye hakumwandika mkewe, hakuandika watoto wake, amekuandikia wewe plot.
we ameniandika mimi sasa wepi eh?
Ni sawa, ni sawa,
Sasa kwa nini mwauliza na kusikitika, mwanangu nilimzaa hivyo, wewe ukiandikiwa na mwanao utakataa?
nitakataa.
Ai!
Andike familia yake.
Kuna leo na kesho, BiMsafwari.
Bwana mwasema nini urongo hivi? Mimi naweza kushindwa kulea kuangalia wajukuu wangu,
Waweza ingia roho chafu Bi Msafwari.
ikatoka wapi na ni wajukuu wangu? Hebu Geri na aziandike. Aziandike
Yaani yaitisha live live.
kabisa, naitisha kweli, si uongo.
Angalia, ona huyu mama huyu. Ili swala la BiMsafwari nyeti sana. Lakini huyu mama umenunua tuktuk. Hizi tuktuk aliponunua aliandika jina lake, aliandika la mumewe.
Hii zaweza
Maanake kama mumewe aliweza kuziuza,
Inaonekana aliandika mumewe.
kuwa aliandika za mme, za mme.
yamaanisha aliandika jina la mume. Sasa hiyo
Alimpenda.
lakini katika masuala ya pesa, wajua siku zote waambiwa mwanamume mzuri na mwenye heshima na mwenye adabu ni yule ambaye hana kitu. Siku zote waambiwa hivyo. Lakini mwanamume akatia shilingi, wewe peleleza, waume wengi mwisho wa mwezi wao wanabadilika.
Ndo wanaanza kibri
Ana kibri, jeuri jeuri nini? Ulikuwa sema nini?
Na marashi mengi hata sijui.
Shika, shika. Unaona? Ndio na akipata gari basi ndio mashaka mengine haya.
mwisho wa mwezi.
Kabisa.
Maanake gari lina nidhamu yake ambayo mtu atakana ajifunze kwanza hiyo nidhamu kabla ya kuanza kumiliki lile gari.
Hapo umesema kweli.
Kwa hivyo gari itabadilika guest house.
Lakini kama hana hiyo nidhamu na amiliki gari, my friend, wewe utashangaa ili gari yani litampoteza mume humu nyumbani, atapotea kabisa kwa sababu hajajifundisha ile nidhamu ya gari.
Hapo sasa. Na aliyemwombea ni yule mke akapata zile pesa.
Kwa hivyo huyu pole kwake, tuktuku ziliuzwa na analipa loni, lakini ndio funzo ya kwamba kama wewe mwanamke umeamua unawekeza kitu, umeamua jenga nyumba ya kupangisha, jenga nyumba jinani lako.
Hiyo ndio shida.
Lipa loan ya wenyewe, lipa loan ya wenyewe.
Lakini na sasa ngoja nikuulize hapo, utamwambia kwa mfano Mkala, kama tumeoana, mimi najenga nyumba, nije nikwambie Mkala, mme wangu na nyumba za kupangisha, ama nisikwambie? Lipi ndo sawa?
Ni vizuri amwambie, maanake mimi na dadangu anijenga nyumba na mumeo anajua hii nyumba ya huyu mke wangu, na mwisho ameipangisha na wanaendelea na maisha vizuri, ile nyumba yetu. Lakini kwa sababu loan zangu mimi, kila kitu kiko katika jina langu, ndio nilipe, nikimaliza ni vitu vya wanangu, si vitu vya mume wangu.
BiMsafwari na Mkala.
Lakini huoni kama italeta mtafaruku?
Mtafaruku gani na hii nyumba ya mwanangu na mwanangu mwanao?
Manake mume huenda akaonekana kwamba unajua kuna mume mwingine kama ulivyosema kwamba hawezi kuona vizuri akiona kwamba ni mwanamke ndo anafanya maendeleo, ila hali yeye hajaendeleza chochote.
Na hali wanawake ndio wanafanya maendeleo. Wanawake wengi wanafanya maendeleo
Ni mwanamume ambaye hajielewi, kwa sababu pale mwanzo tumesema kwamba maendeleo katika family yanaletwa na mke. Mke ndo ataleta maendeleo nyumbani, si mwanamume bana.
hapo sasa.
Mwanamume mara nyingi ni mtu wa kujigutuka gutuka na kufikiria watu wengine zaidi hata kuliko pale, lakini mwanamke akiolewa huwa resources zote anazileta kwake.
Mkala, ngoja nikuulize swali, ni kisa ambacho mimi mwenyewe nakishuhudia. Tuseme mwanamke hana kazi, lakini mme wake ana kazi, lakini mwanamke huyo pia hajui mme wake anapata pesa ngapi. So huyo mwanamke huyo atasaidiaje ile familia waweze kuwekeza? Manake wewe Mkala husemi wapata pesa ngapi, hujulikani mwisho wa mwezi, hujulikani
Hekma, weza kuwa mwizi wa hekma, si mwizi wa kuwa waiba kwa ubaya, lakini waiba kwa hekma. Wanielewa?
Waibaje?
Waiba.
Waiba vipi?
Ndio nakwambia mume huyu atoka, tafadhali hapa kuna bajeti ya chakula, ni tupike hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hivyo ukiniachia hivi na hivi na hivi, nifanye hivi na hivi na hivi. Lakini ile bajeti ukipewa wazi, umepewa labda 10,000, ushanielewa? Lakini sasa wewe mke waibana tena ile bajeti.
Mkala, nikukatize pia kidogo, nikukatize kabla hujaendelea.
Wanielewa? Nikatize.
Bajeti pia kupewa kwa siku nkitendawili.
Huyo sio mwanamume. Huyo sio mwanamume. Maanake mwanamume wajua, ndio usema mwanamume usijipende bana. Ukishaoa we hakikisha mtoto wenyewe utamshughulikia vizuri. Maana kumbuka kule ametoka akaambiwa, hata siku hizi wazazi wanawaambia watoto, hapa bana ukufukuzwa, hapa bana hujanyimwa chakula, hapa hujanyimwa kulala. Kwa hivyo iwapo utakwenda kule na hivi vitu vitatu uvikose na labda utiwe dhiki, kwenu bado kuko. Manake wanaume wa siku hizi wanajulikana bana, wanaweza kukutia dhiki anytime. Lakini wewe kama mwanamke, tukirudi pale pale, mwekezaji mkubwa ni wewe. Sikufichi, unaweza kuchukua yale mapeni BiMsafwari na uka hapa tulikuwa tununue kuku mzima, lakini mimi nikanunua nusu.
Alafu ukatumia
Hapa tulikuwa tupike mchele kilo 2 nikanunua kilo 1.
Kilo moja.
Hapa ilikuwa leo tununue maziwa, leo nikapika rangi, nikamwambia pole, maziwa dukani ilikuwa kwa hakuna. Kwa hivyo itabidi tununue rangi. Lakini kwa sababu katika hesabu zako ndio uongo wa hekima huo.
Uongo wa hekima sasa.
Kwa sababu katika fikra zako umejua hizi 10,000 mimi nataka nisave 3,000. Na hizi 3,000 mimi napeleka labda chama, napeleka labda mahali fulani. Na mwisho ule mume unaweza kuja ukaketi naye ukamwambia, bwana, wakati fulani ilikuwa tutafanya mambo fulani fulani tukapata dhiki hizi. Lakini hizi dhiki ilikuwa naziweka kimakusudi kwa sababu hizi fedha niliziweka nifanye jambo hili. Sikudanganya yule mwanamume, yani anashindwa akurudishie tunu gani ya asante.
Na kwa upande mwingine ningependa kusema kwamba huyo huyo mwanamke ambaye kwa mfano mami anavyotoa mfano yuko nyumbani hafanyi kazi na hamuelewi na bwana, ni wanaume huwa hawaelewi. Huyu mama ambaye yuko nyumbani kama hana kazi, kule ule ulezi wenyewe wa watoto hasa wakipita wawili watatu ni kibarua kikubwa sana, kile ambacho yule mama hata angefaa na yeye ampatie kitu kama mshahara mwisho wa mwezi.
Kibarua.
Yaani tu shika hii kama pocket money kwa sababu ile kazi ambayo anafanya. Maana kama asingefanya yeye lazima angetafuta watoto, mtu akupeleka watoto shule labda kwa mfano, lakini anaweza kuwa ni mama ikifika mchana apeleke watoto, aende awaregeshe watoto shule. Sasa hiyo pia ni kazi. Kwa hivyo waelewe kwamba wale wa mama nao pia wako na haki.
Wafuate kama yale ya movie ya Kinigeria. Ukiangalia movie za Kinigeria unaona yule mume amwambia mke wake, hapo 1 million in your bank account.
Wako na haki. Sasa ni wawe na akili na mengi zaidi katika haya yote, kama vile Mkala alivyozungumza kwamba mtu atumie akili ya kuzaliwa.
Every month. Every month.
Akili ya kuzaliwa ni kule kubana katika matumizi. Wewe uelewe kwamba unajua kubalance diet yako vizuri, na kama ni akiba yako unaweka, huweke akiba ufiche, unaweka akiba kukusaidia wewe na mume wako na watoto wakati kumeingia shida.
Kuna mmoja hapa anasema mwanamume ambaye hasikizi maendeleo ya mkewe, ambalo ni swali lilikuwa tunajumuika, anasema maanake kwanza lazima amweleze mamake mwanzo ndio tufanye hayo maendeleo. Yaani anaitwa mama's boy. Kwanza mimi nafikiri hiyo inafaa kuwa mada.
Oh, mama's boy.
Hiyo mama's boy.
Hiyo nafikiri inafaa kuwa mada hiyo la mama's boy.
Ya mama's boy.
Sawa.
Mtu ambaye hafanyi lolote lile, hata akitaka kwenda nunua sukari kilo 2 mpaka kamuulize mamake nunue kilo 2 mama moja.
Ni urongo, wewe mwaongezea hayo, askari hakuna.
Ya gani?
Lakini ni ile tu kwa sababu mwachukia hawa mama.
Hakuna kitu kama hicho BiMsafwari.
Lakini kuna haki, kuna kitu kile ambacho mtu unaweza kuuliza advice kwa mamako. Si kwamba
BiMsafwari, hatukatai, lakini sio kila
Na yule umemweka ndani ya nyumba
kwani
siku.
Angalia
hauliziki advice.
sasa yeye ana ujuzi kushinda mama.
mahali pazuri.
Lakini si pia yeye ni mtu Na anaelewa.
Sasa hebu Sasa tuzungumze, sikiza Kanze.
Mahali pazuri alivyosema Kanze ni kwamba huu unafaa uwe mjadala.
Sasa Kanze, mimi nimeolewa na mzee Msafwari.
Unanielewa? Ndio mahali pazuri hapo uliposema.
Mimi ndio najua mashamba ya mzee Msafwari yako wapi. Sasa kama mimi ndio najua shamba la mzee Msafwari liko wapi, huyu mke ambaye anaolewa anaweza kujua kwamba hili shamba liko hivi? Si mimi ndio nitakaelekeza.
Bi Msafwari hatuulizi mambo kama hayo.
Mwanangu kuna
Wajua wacha
Sema Geri, kwa hivyo sasa tuseme kwa mfano nitamtumia
geri.
Kanze.
mwanao Geri akijiuma shauri yake.
Wacha niseme hivi. Angalia, la msingi tu la muhimu sana kwa mwanamke ni mtu ambaye anataka hakikisho.
Lakini ngoja.
Na naweza kusema wanaume wengi katika hii dunia sasa hatumpi mwanamke hakikisho. Maanake wewe peleleza, kuseme kutokea mdudu mbaya, ni vigumu kumwona mwanamume amerukia mwanamke ati nyoka, lakini mwanamke atarukia mwanamume kwa sababu
Lakini wa siku hizi mwarukia.
Yeah.
waelewa kwa sababu gani? Mwanamke ana madhaifu yake.
Wanaume ni akina Simon.
Unaona, ni kama vile mwanamke akwambie kwani wewe umepitia wapi leo mpaka hujafika? Hakuna kitu kikubwa ambacho mwanamke ameuliza pale. Yataka tu kuhakikishiwa kwamba usiwe na wasiwasi, mke wangu niko mahali fulani na anaja.
Mwana bwanake alikuwa wapi?
Akubali asikubali, atete azidi kuteta sawa, lakini wewe mwambie tu kwa upole, mimi niko mahali fulani na naja na siko mbali. Hakikisho, tuwape hakikisho hao wake zetu.
Najua tuambiwa tumalize, lakini kuna hii message lazima nisome. Mimi nimeolewa miaka 24 na mume wangu hufanya shopping yote mpaka kununua mpaka vitunguu.
Soma.
Nitajiendelezaje? Au ndio tunahitaji kuzungumzia.
Ananunua mpaka chumvi,
Huyu ni mnafiki.
Anunua mpaka chumvi. Yaani wewe ukae ndani ya nyumba tu hivi.
Huyu ni mnafiki.
akuletea kila kitu.
Huyu mwanamume huyu ni mnafiki.
Lakini pia sisi hatuna shukrani.
Mi mbona ningempenda huyu?
Sisi pia
Mi
Huyu mwanamume huyu hafai.
Si ati ana shukrani, si pale pale kuja kununua kitunguu ndio yeye bana shilingi 5 aende
huyo ningempenda huyu.
Huyu BiMsafwari, huyu mwanamume anunua mpaka vitunguu.
chama.
Alijua nikizileta hapa zitaharibika.
Yuenda Toi Market, yuenda Kongowea Market.
Lazima kuna kitu aliona kasoro ndio akaona, oh,
Huyu.
Shukrani sana mtazamaji, kwa heri.
wanaume wengi wako hivyo.
Kwa heri.
Alijua kuna kasoro jamani. Haya wapenzi.
wewe huwezi enda sokoni.
Naenda lakini mke wangu sio huyu.